Backup.
Kwa sababu unakuta mtu ameomba mkopo amesoma UDSM, lakini anatokea Njombe Market.
Ndio.
Kwa at the end of the day lazima tupate mtu ambaye anaweza akatupa input muhimu za huyu mtu whereabouts.
Sawa sawa. Sawa.
Yes. Nyaraka ya tano ni fomu maalum ya ufadhili iliyothibitishwa na taasisi iliyomfadhili mwanafunzi masomo ya sekondari au stashahada diploma, kwa sababu kwenye uombaji wa mikopo kuna baadhi ya wanafunzi unakuta nyuma huko alikuwa amefadhiliwa anasoma shule mbalimbali, na unavyojua sisi tunatumia hizi taarifa kuweza kumpangia mtu mkopo.
Ndio.
Unaweza kukuta kuna mtu amesoma fedha ambapo gharama yake ya masomo ni kubwa sana, ila sio yeye aliyetoa, alifadhiliwa na mtu fulani au taasisi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawashauri hawa waombaji waambatanishe hivi viambatano ili sisi tuweze kupata huu uhalisia na ukweli, kwa sababu kila wanapoomba tunafanya verification kujua kama je, hizi taarifa zilizowekwa ni kweli, kwa sababu vijana, yes, kwa sababu vijana wa siku hizi wamekuwa wajanja wajanja kidogo, na hizi taasisi zote zinatakiwa zijisajili katika mfumo wa bodi ya mikopo, taasisi kama taasisi, ili mwanafunzi anapokuja kuomba mkopo aione taasisi yake pale.
Ndio. Huyu anastahili kweli msaada huu? Sawa sawa. Okay.
Tulitoa tangazo na wameshajisajili and then wanaonekana kwenye mfumo.